Wazee, sasa tunafanyaje? Maana lipoli kubwa mjue hili. Sielewi mpaka sasa hivi tunatokaje na wenzetu sijui wako wapi.
Basi zaidi tukampigia taratibu zetu ya mabegi. Tuangalie mabegi.
Da. Na mimi nataka nibadilishe nguo leo kutwa nzima. Nimeshinda na kijola. Sasa tunafanyaje? Afu baya zaidi gari tumeliacha mbali, hatuelewi yaani tutafikaje kwenye ile gari.
Niwaambia tusiwafuate wale, tumefuata angalia tuliko kwetu sasa.
Sasa tunafanyaje? Maana hapa tutaishia kulaumiana tu, kulaumiana tu, afu hatuelewe wenzetu wako wapi. Na mimi niliwaambia huku tunakuja kufuata nini huku? Kwani sehemu zingine za kutalii jamani hatuzioni mpaka tunakuja huku jamani? Eh? Sasa waona sasa. Msitu mkubwa kama tunatokea wapi huku? Na mimi mambo ndio siyawezi kabisa. Eh? Last tutatoka kweli hapa?
Tutatoka, tutenga na mabegi kwanza jamani.
Basi tuacheni kulaumiana basi. Tutafute njia ili tutoke kwenye huu msitu.
Huu ni ubishi sasa, haya tunatokea wapi sasa? Na hapa kinachochanganyikiwa mimi zaidi hapa, wenzetu hatujui hata wako wapi.
Basi tumia hata njia ya huku basi tuangalie labda tutakuta hata wenzetu huku.
Kidonge. Nilikwambia huku sio pakuja huku. Mimi nilikuelekeza lakini sio pakuja huku jamani. Sasa pakuja kufanya nini huku? Hebu inuka, inuka bwana.
Jamani, nimechoka.
Basi mimi nikwambia hawa watu sio kuja nao wazembe wazembe hao. Sasa kuja na watu gani line line hao?
Hivyo hivyo bwana.
Tena.
Wale wenzetu hao?
Nyie kina nani?
Unajua kina nani?
Sisi kwa bahati mbaya tulipata ajali. Tukajikuta tu tupo kwenye msitu huu. Lakini kuna wengine tumekutana nao kundi kama la kwenu. Tumewaacha hapo, tukaungana tukawa kitu hichi kimoja. Lakini ni wengi wao ni wanawake, lakini wanadai msosi, yani ni njaa inawauma. Pengine kama mnaweza mkatusaidia mkawa mna akiba yote ya chakula hapo.
Hapana. Hivi mtakuwa mna maji hapo?
Mnapoona hivi hata sisi wenyewe tunatafuta maji ya kunywa na chakula pia. Kwa hiyo tulivyoona nyie kweli mnatushangaza, labda tunaweza tukajua kitu kupitia nyie. Mnaifahamu njia yote ya kutu?
Hapana. Sisi wenyewe huku ni wageni. Na isitoshe tulikuja katika projekti ya kutalii tu. Ukizingatia tulikuwa na wenzetu wengi na ghafla tumepotezana nao. Na hata hivi mnapotuona tumekutana na mtu wa ajabu hata tuelewe ni nani.
Sheza. Hawa bila shaka ni watu salama kwa upande wetu. Sasa jamani sikieni.
Kuna wenzetu kama tulivyowaambia tumewaacha hapo. Kwa hiyo kama tunaweza tukafanya uaminifu tukawa kitu kimoja, tutafute njia tuende nyumbani. Tunaweza tukaongozana?
Kola. Na imani kuna watu tulikuwa nao wakasema wao mkuja kwa niaba ya kutalii pia.
Yeah.
Na hisia ndo watakuwa wenzao. Kama mtakuwa tayari basi tunaweza tukaongozana.
Kweli nyinyi watu salama?
Ni watu wema. Kwa sababu watu tuliokuwa nao wanasema walikuja kwenye msitu kutalii. Na nyinyi mmesema mmekuja kwenye msitu kutalii. Sisi ilitokea tu ni bahati mbaya tunajikuta tupo. Sisi hatujaja kwa jambo lolote ila tu tumekuja kwa mazingira ambayo tusiyoyaelewa mpaka tukafika katika msitu.
Jamani, kama tunaaminiana tunaweza tukaenda.
Sawa.
Okay, twendeni. Sheza, umeona eh? Inaonekana kuna mtu hatari sana kwenye msitu huu. Hii ni mitego ni ya kwake. Kwa hiyo jamani, tuweni makini. Laki. Tuwe makini ndugu yangu. Taratibu.
Jessica, vipi? Jessica, nini?
Nimeumia.
Twende, jitahidi. Jitahidi Jessica.